Okay, tunaendelea na CIVE Day 2020 ni sehemu ambayo vijana wanakutana. Zaidi ya project 21 zimeshindanishwa na kupata washindi watatu bora, ambao mshindi wa kwanza amejishindia kitita cha shilingi 800,000 pesa Kitanzania, mshindi wa pili 700,000, mshindi wa tatu 500,000. Lakini ukiachilia mbali tumepata project 10 ambazo zitaingia katika incubation center ya CIVE, na hapa tulionao mbele yenu ni washindi namba 1. Watatuambia wana furaha gani kutokana na ushindi waliopata na mengine zaidi. Watatuambia majina yao, naitwa nani na system yao ikoje. Naitwa nani?
Jina John, nasoma Bachelor of Science in Computer Information Security, ni mwaka wa tatu.
Naitwa Anna Zakayo, nasoma Bachelor of Science in Computer and Information Security mwaka wa tatu.
Naitwa Germanus Xavier, nasoma Bachelor of Science in Computer and Information Security System mwaka wa tatu.
Naitwa Jackson Lazaro Bakari, nasoma Bachelor of Science in Computer and Information Security, nipo mwaka wa tatu.
Martin Michael, nasoma CIS Computer Security mwaka wa tatu, Department ya Computer Science.
Okay, tunashukuru sana. Mna furaha gani kutokana na ushindi wenu mliopata siku ya leo? Mna lipi la kusema, lipi la kuambia wana CIVE kutokana na ushindi mliopata nafasi ya kwanza? Mna lipi la kutuambia?
Binafsi namshukuru Mungu kwanza kwa kutupa hii nafasi ya kuwa washindi wa kwanza. Najua kuna project nyingi zimeshindanishwa na nyingi zilikuwa nzuri na zimefanya vizuri pia. Kwa hiyo sisi kupata nafasi ya ushindi wa kwanza, kwanza tunafurahi, yani kama timu yangu na nafurahi kuwa part ya hii timu ambayo imefanya ushindi mkubwa wa namna hii. Na pia mimi binafsi nashukuru uongozi wa chuo kwa kuturidhia kwamba project yetu pia iwe miongoni mwa project zitakazoingia kwenye exhibition. Ni hatua kubwa na ni hatua nzuri binafsi kwangu mimi na kwa timu ya Smart Machinga.
Okay, una lipi la kuambia wana CIVE au una kitu gani cha kuambia wana CIVE kuhusiana na ushindi wenu mliopata au neno lolote?
Mi nasema tu asante, kwanza nimshukuru Mungu, kingine pia nishukuru pia majaji ambapo wameweza kuona project yetu ni the best. Sio kwamba nyingine sio nzuri, ni nzuri, lakini wameona kwetu ni nzuri zaidi. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya kusema asante.
Okay, malengo yenu ni nini hasa kutokana na ushindi mliopata? Labda mliweka nguvu zenu nyingi sana kutokana na hii project. Malengo yenu hasa ni nini kutokana na project yetu?
Kitu kikubwa ambacho naweza kusema kwamba kimesababisha tukawa na ushindi wa namna hii, tulikuwa tuna slogan moja kwamba if you get a chance to do something, do it smart. Kwa hiyo tulijitahidi kufanya smart na ukweli ni kwamba timu ilikesha, yani tulikesha, kuna siku zingine tukakesha tukafanya. Kwa hiyo tulikuwa tuna prove kwamba tunaweza tukawa smart na tunaweza tukatoa kitu ambacho ni bora na kikaifaa jamii.
Okay, mnawaahidi nini wananchi ambao wanategemea au watu ambao wanategemea kutumia hii system yenu ya Smart Machinga? Kwa ufupi kabisa system inakuwaje na inafanyaje kazi kwa ufupi kabisa, na mnatoa ahadi gani kwa watu ambao wanatazama ambao wanategemea watumie system yenu?
Kifupi niseme kwamba wategemee mambo makubwa kutoka kwenye huu mfumo, na kama ulivyo mfumo wetu ni kwamba umeenda kumanage au umeongeza nguvu au tunasema kwa lugha ya Kiingereza ku enhance business process nzima ya machinga, na tumekuwa na smart. Kwa hiyo ni mfumo ambao utaleta faida kwa machinga binafsi na utaleta faida kwa serikali pia, na utaongeza visibility ya biashara ya machinga na kama ni kuirasimisha basi kwa mfumo kama huu unaweza kuwa rahisi sana kurasimisha biashara ya machinga.
Nashukuru sana nyie Smart Machinga, na wapeni hongera sana kwa hatua mliofikia ya ushindi. Naombeni mtutolee kitu kizuri ambacho kitatusaidia na kusolve matatizo. Asante sana. Okay. Tunaendelea na tulionao mbele yetu hapa ni washindi wa pili wa CIVE Day mwaka 2020, na watatuambia kipi kimefanya au kitu gani kimewapelekea mpaka wenyewe wakaingia katika mashindano haya, na wana lipi la kuongea kutokana na CIVE Day na lipi la kutushirikisha kutokana na ushindi wao ambao wameupata. Majina yao watajitambulisha na project yao ilikuwa inaitwaje.
Kwa jina naitwa Abdalla Saidi, nasoma Telecommunication Engineering mwaka wa 4. Sisi kilichosababisha tuweze kufanya hii project, tuliangalia tatizo la uhaba wa kupatikana kwa kuchaji simu ambazo ni smartphone. Inakuwa ni tatizo kubwa. Mtu unaweza kuwa umekaa baadhi ya maeneo, kwa mfano kwenye vituo vya daladala, kwa wale wanaopenda kuangalia mpira kwenye mabanda ya mpira, unakuwa simu yako imeishiwa chaji, unashindwa kuchaji. Kwa hiyo tukaamua kuleta hii system kama solution. Mtu anapoishiwa chaji ataweza kulipia coin ili aweze kupewa service ya kuchaji simu yake.
Hapa jina lako na una maneno gani ya kusema kutokana na ushindi wenu wa siku ya leo?
Kwa jina naitwa Alpha Maena, soma Computer Science. Kutokana na ushindi wetu wa leo huu, tunasema tunashukuru kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuweza kushinda, kwa sababu ni jambo kubwa sana kwetu sisi kupata ushindi, imetumotivate pia inatupa nguvu ya kuzidi kufanya mambo makubwa zaidi. Kitu kikubwa kilichotusukuma kufanya hii project ni ubunifu. Ubunifu kutokana na changamoto tulizokuwa tumepitia huko mitaani. Ukuta kuna sehemu umefika unatamani kuchaji simu yako ukashindwa kuchaji simu. Kwa hiyo tulivyokutana kama kundi tukaunganisha yale mawazo, sema bwana tunaweza kufanya kitu gani ambacho kutatua hii changamoto ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tukakubaliana kuwa tukifanya hili jambo tukatengeneza phone charging vending machine, hii inaweza ikatatua changamoto fulani katika jamii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilitusukuma sisi kufanya hii project, na tunamshukuru Mungu leo hii tumeibuka washindi wa pili. Ni jambo kubwa sana kwetu. Asante sana.
Una lipi la kuambia watu ambao hawajashinda au watu ambao hawakushiriki katika CIVE Day mwaka 2020?
Kwa majina naitwa Mustafa Muhammad Ali, nasoma Bachelor of Science in Telecommunication Engineering, niko mwaka 4. Cha kuasa vijana wenzangu ambao hawajashiriki na wale ambao hawajashinda katika hii project kwamba wasikate tamaa, kwa sababu hivi vitu vinawezekana. Wajitahidi, wafanye kazi kwa bidii, mwisho wa siku watafikia kama sisi tulipofika hapa. Ni hicho.
Mnatuahidi nini? Nini mnachotuahidi kutokana na project yenu?
Tunachoahidi kutokana na project yetu, kama chuo ilivyosema, wataweza kutufandi, wakitufandi tutahakikisha project yetu inaingia mtaani na kufanya kazi katika hayo maeneo tuliyoyatarajia, ili tuweze kwenda kutatua hilo tatizo lililo.
Kwa tutegemee soon project yenu tutaiona mtaani kama kawaida.
Yeah, soon.
Basi mimi nawatakia kila la heri katika uwajibikaji huo na kuhakikisha basi mna solve matatizo yanayoikumba jamii kwa kutumia mfumo wa teknolojia na habari na mawasiliano. Asanteni sana. Okay, tulionao mbele yenu sasa hivi ni washindi watatu wa CIVE Day mwaka 2020 na watatushirikisha machache kutokana na ushindi wao na kipi wanachokitarajia kupitia CIVE Day na ushindi waliopata na maneno machache zaidi kupitia ushindi wao. Utajitambulisha majina na mengine yataendelea. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Ramazani Mkumbi, ni mwanafunzi wa Bachelor of Science in Software Engineering katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Okay, unaitwa nani? Kozi gani?
Naitwa Shafik Mohamed Ismail, Software Engineering mwaka wa pili.
Naitwa Alexander Mwando, ni mwanafunzi wa Computer Engineering mwaka wa pili.
Kwanza hongereni sana. Baada ya hongera hiyo, nataka mtapie kitu gani kiliwasukuma nyie kuweza kufanya system kama hii na kuweza kusema bana system sisi inafaa kuingia katika mashindano ya CIVE Day mwaka 2020 hatimaye kuibuka kidedea na kushika nafasi ya tatu.
Kitu kikubwa ambacho kimetusaidia mpaka kufikia hii system, tumekuja na idea system yetu kutokana na workshop kadhaa ambazo tumeweza kuhudhuria na hizo za innovation, na kitu kikubwa ambacho wanachukua wanatushauri ni kuja na solution, kwa sababu wanasema ukiweza kutatua, ukitafuta changamoto na ukiweza kuitatua, hiyo ni opportunity. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia changamoto ambazo tunazo, hasa kwa mfano mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nilikuwa napitia changamoto kadhaa naziona, na walimu wangu pia nilikuwa naona changamoto zao ambazo walikuwa wanapitia. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona kuna changamoto kubwa kama sisi wanafunzi ambao tunasoma mambo ya technology, hasa sisi tunasoma software engineering, tukasema tu create solution. Kwa mwisho wa siku tukaja na system ambayo mwisho wa siku tumeweza kufanikiwa kushinda kuwa washindi watatu katika mashindano haya ya CIVE Day 2020.
Una lipi la kusema kutokana na ushindi wenu wa siku ya leo ambao mmeupata siku ya leo ya CIVE Day mwaka 2020?
Zaidi ni napenda niseme jambo moja, kama napenda kuwahusia vijana wenzangu ambao wapo nje huko, wapo ambao ni wabunifu zaidi. Najua wapo, makoda ni wengi, maprograma ni wengi huko nje, ila ni muhimu kujishirikisha kwenye mashindano fulani ili uweze kufikia malengo yako. Na nimefurahi sana kwa leo yaliyotukuta.
Okay, mnatuahidi nini baada ya ushindi huu ambao mmeupata ushindi mnono kabisa, 500,000 mnagawana hapa, pesa nzuri kabisa, mtaishi vizuri.
Mi kitu nitachoahidi kwamba tutakuja na project nyingine mpya, maana changamoto ni bado zipo nyingi na idea zipo nyingi. Kwa hiyo na sisi tuko vizuri, tunajipanga vizuri, tutakutana miaka mingine tena.
Malengo yenu ni nini hasa baada ya kupata ushindi wa leo? Najua utakuwa umewamotivate kufanya vitu vingine, kufanya ubunifu zaidi. Mmepanga nini? Mnatuahidi nini? Na malengo yenu hasa ni nini?
Kikubwa mimi nachoweza kushukuru kupitia CIVE Day 2020, there are a lot of inputs ambazo tumepata katika watu ambao wameendelea huko, wapo katika industry. Vitu vingi ambavyo tunahitaji tutavi-improve, tutaviongezea kwenye system yetu. Naamini itakuja kuwa system kubwa zaidi na itasaidia organization nyingi. Tunataka tu move kutoka Tanzania Universities Examination Entry Verification System, tunataka tutoke twende zaidi nje ya universities, twende katika serikali. Unajua changamoto zipo. Even kuna watu wanaitwa kwenye interview, ufika kule wanashindwa kujua yupi ni sahihi ambaye aliweza kuitwa kwenye interview. Kwa hiyo tunaendelea jinsi gani ya kuweza kuja na solution hata huko.
Okay, nashukuru sana. Una kipi neno la mwisho kuongea kutokana na ushindi wenu wa leo? Najua mna furaha sana. Neno la mwisho.
Kwa kweli sina kabisa, yani mmemaliza maneno yote kwa leo.
Neno la mwisho ni kumshukuru Mungu, pia tunawashukuru hata wengine waliokuja kushiriki kwamba kutuonyesha ule ushindani, mradi na tuweze kujua vitu vingine. Pia tunawashukuru hata hawa wakubwa zetu au waliotutangulia kwa kutupa baadhi ya maoni tujue nini tufanye na kutupa challenge nyingi nyingi. Kwa hiyo ndio kitu tunachoshukuru kwa leo.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, mimi napenda kushauri vijana wenzangu ambao wanasoma informatics. Kikubwa kila kitu kinawezekana. Kwa mfano kama sisi ni wanafunzi wa mwaka wa pili, tulikuja kwenye competitions ambayo kuna watu wametuzidi wa mwaka wa 4, wa mwaka wa ngapi, wa mwaka wa 3, wengine walikuja na project nyingi. Si unajua kulikuwa na project zaidi ya 20 zinashindanishwa. Sisi kuwa namba 3 sio kitu rahisi. Lakini ninachowashauri vijana wenzangu tufanye, yani hasa hii college yetu ya informatics hii inahitaji tuweze kutoa ile elimu ya darasani, tuweze kutengeneza, tuje na solution. Kila kitu kinawezekana, na ukiwa unafanya hivyo mafanikio yako mbele yako.
Tunashukuru sana, msiondoke. Kwa hiyo au walikuwa ni washindi watatu wa CIVE Day mwaka 2020, ambapo tunaona wamesema wenyewe wameshinda project yao inasema kwamba ni verification system ambapo inasaidia kuverify wale watu ambao wanatumia vitambulisho feki katika entry system, na tumeona malengo yao makubwa ni kuona kuja kuhakikisha basi system inakuwa haifanyi kazi Tanzania tu, lakini inafanya kazi ulimwenguni kote. Ulikuwa nami Matix toka mwanzo wa siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020 mpaka leo siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 katika CIVE Day mwaka 2020, ambapo zaidi ya project 21 zilishindanishwa na kuibuka kwa project 10 bora ambazo zitaingia katika incubation system ya CIVE, na tatu bora ambazo zimeshinda, ambapo mshindi wa kwanza amejishindia kitita cha shilingi 800,000 pesa ya Kitanzania, mshindi wa pili 700,000 pesa ya Kitanzania na mshindi wa tatu 500,000 pesa ya Kitanzania, ambapo ndo washindi wangu watatu wako hapa mbele. Nasema asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi tukutane siku nyingine. Nyuma ya kamera alikuwa ni GFC Multimedia, George akihusika, pia tukiwa na Emmanuel Angulile akiwa kama cameraman, na pia tukiwa na Victor Makweta akihusika kabisa kuhakikisha tunapata matukio yote ambayo yamefanyika katika CIVE Day mwaka 2020. Jina langu ni Matix, Facebook, Twitter na Instagram nasomeka at the real Matix. Tuzidi kwa pamoja.